أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya Sahihu al-Musnad min asbabi nuzul, na katika darsa ambayo ilikuwa imemalizika tulimaliza muqaddimatu at-tab'ati al-khamisa, muqaddima wa chapa ya tano, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tunaingia katika sehemu ambayo shekhe ameipa unwani akasema almuqaddimatu, utangulizi. Na bila shaka kwamba huu ndio utakuwa utangulizi, muqaddimatul kitabu, utangulizi wa kitabu. Shekhe akasema innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Haya maelezo ambayo Sheikh alianza nayo katika mukaddima huu tayari sisi tumekusha kuelezea na tumekusha kuwatolea maana yake katika darsa iliyopita katika muqaddimatu tab'ati al-khamisa, tumekusha kuwatolea maana yake. Baada ya hapo Sheikh akasema amma ba'du, ama baada ya hayo faqad ikhtartu an yakuna bahthi, kwa hakika mimi nimechagua kwamba iwe bahthi yangu alladhi ambayo uqaddimuhu, ambayo mimi niitangulize liljamiati alislamia, katika university ya Kiislamu, liljamiati islamia, kwa university ya Kiislamu. Aljamiatu, tamko hilo lina maana kwamba chuo kikuu, na aljamiu tamko bila kutiwa ta ile marbuta ina maana kwamba ni msikiti wa Ijumaa. Aljamiatu ni chuo kikuu na aljamiu ni msikiti wa Ijumaa. Kwa hiyo anasema uqaddimuhu, ili nitangulize mimi, uqaddimuhu ambayo bahthi hiyo nimechagua mimi kuitanguliza kwa ajili ya university ya Kiislamu. Nieleweke kwamba shekhe mwenyewe amesoma katika university hiyo ya Madina, digrii yake na majisteri yake amesoma katika sehemu hizo. Anasema nitangulize fi sahihi almusnad, kuhusiana na sahihi musnad min asbabi nuzul, katika sababu za kuteremka kwa aya. Ameweka nambari katika tamko as-sahihu al-musnad. Anasema shekhe chini nambari moja, anasema aani bisahihi, na kusudia kwa kauli ambayo ilikuwa sahihi, ala istilahi al-awwalin, juu ya istilahi za wale wa mwanzo ambao walikuwa wametangulia. Tamko sahihi al-musnad maana yake ma yashmalu sahiha wal hasan, ni ile hadithi ambayo inakusanya au ni tamko ambalo linakusanya hadithi ambayo ilikuwa ni sahihi na hadithi ambayo ilikuwa ni hasan. Kwa maana istilahi za watu wa mwanzo, ukiambiwa kwamba sahihi almusnad unafahamu na inafahamika na inaeleweka kwamba ma yashmalu as-sahiha wal hasan ni ile hadithi au ni tamko ambalo linakusanya hadithi ambayo ilikuwa ni hasan na hadithi ambayo ilikuwa ni sahihi, yani nakusanya tamko hilo linakusanya hadithi ambazo zilikuwa sahihi na hadithi ambazo zilikuwa ni hasan, kama fi Tadribi Rawi, kama ambavyo maelezo hayo utayapata katika kitabu Tadribi Rawi lisuyuti katika sahifa ya 21. Anasema wadhalika li umuri minha, na nimefanya hivyo kwa mambo mengi. Miongoni mwa mambo hayo kwamba nikachagua kwamba bahthi yangu iwe ni inazungumzia sahihi almusnad min asbabi nuzul. Nimefanya hayo kwa mambo mengi. Miongoni mwa mambo hayo la mwanzo anasema irtibatuhu bifannaini adhimaini, kwa kule kufungamana kwake jambo hilo na fani mbili ambazo zilikuwa tukufu tena zilikuwa kubwa. Wahuma tafsiru kitabillahi, nazo ni kutafsiri kitabu cha Allah azza wa jalla, wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini ya pili vile vile kutafsiri mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, alladhaini, vitu vile hivyo, huma asasu dinina, kwamba vitu vile hivyo ndiyo msingi wa dini yetu. Jambo la pili, anna maarifata sababi nuzuli alaya, Kwamba kutambua sababu ya kuteremka aya, yuinu ala fahmi maanaha, jambo hilo linasaidia juu ya kufahamu ile maana yake, kwamba jambo la kufahamu sababu nuzuli ya aya linasaidia katika kufahamu maana ya aya. Faqad ashkalat, anasema shekhe, faqad ashkalat ba'd al-ayati ala ba'd as-sahabati faman ba'dahum, kwa hakika zimeleta utata baadhi ya aya, zimetataniza baadhi ya aya na zikatatanisha baadhi ya aya na zikaleta mushkil baadhi ya aya juu ya baadhi ya masahaba, wakashindwa kuzielewa maana yake na wale ambao walikuja baada yao. Hata arafu sababa nuzuliha, basi mpaka pale ambapo walipotambua sababu ya kuteremka kwake ndio wakafahamu maana yake aya hii kwamba inakusudiwa nini. Famimma ashkala alaihim, basi miongoni mwa zile aya ambazo zilikuwa zimewatilia mushkeli, zilikuwa zimewatatanisha, zilikuwa zimewatatiza juu yao, wakawa hawajazielewa maana yake, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, wala tulqu biaidikum ila tahlukati, wala msijiingize kwa mikono yenu katika maangamizi. Hata akhbarahum Abu Ayyub al-Ansar, mpaka walipopewa habari na Abu Ayyub al-Ansar radhiyallahu anhu bisababi nuzuliha, kupewa habari kuhusiana na sababu ya kuteremka kwake aya hiyo, ndio hapo akabainikiwa kuhusiana na maana yake, kama sayati insha Allahu taala, kama ambavyo itakavyokuja jambo hilo au itakavyokuja aya hiyo na maelezo yake atakavyokuja insha Allahu taala mbeleni itakapofika sehemu yake husika. Fadhahara lahum maanaha, basi baada ya kupewa habari kuhusiana na sababu ya kuteremka kwake aya hiyo, ndiyo pakadhihiri maana yake kwa wao. Wa mimma ashkala alaihim, na vile vile miongoni mwa wale ambao walikuwa imewatatiza, yalikuwa imewatatanisha na yakawatilia mushkeli, wakawa wameshindwa kujua maana yake, qauluhu taala, ni kauli yake Allah subhanahu wa taala pale aliposema, alladhina amanu, hakika wale ambao walikuwa wameamini, walam yalbisu imanahum bidhulmi, ikawa kwamba wao hawakuchanganyisha imani zao na dhulma, hata nazala ala riwaya, basi mpaka palipoteremka juu ya riwaya, kama sayati insha Allahu taala, kama itakavyokuja katika maelezo yake itakavyokuja kumbeleni insha Allahu taala, inna shirka la dhulmun adhim. Lipoteremka maneno hayo, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma ambayo ilikuwa kubwa sana, kama itakavyokuja katika riwaya nyingineyo. Waqad ashkala ala Urwa, na vile vile palitia mushkeli juu ya Urwa, qauluhu, kauli yake, inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika kilima cha Safa na Marwa ni katika matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ilimtia mushkil, ilimtatiza Urwa, hata akhbarathu Aishatu radhiyallahu anha bisababi nuzuliha, mpaka alipopewa habari. Hata akhbarathu Aishatu radhiyallahu anha bisababi nuzuliha, mpaka Urwa alipopewa habari na Aisha radhiyallahu anha kuhusiana na sababu ya kuteremka kwake aya hiyo, ndio Urwa akaifahamu aya hiyo maana yake ambayo ilikuwa inakusudiwa hapo. Jambo la tatu, shekhe akasema hadha, haya yote, wa mimma hada bi ila ikhtiyari hadha almawdhu', na miongoni mwa mambo ambayo hada bi ay saqa bi saqani ila ikhtiyari hadha almawdhu', miongoni mwa mambo ambayo alikuwa amenichunga mimi, miongoni mwa mambo ambayo alikuwa amenipelekea mimi katika kuchagua maudhui hii, anna asbaba nuzuli, kwa hakika sababu za kuteremka aya, kad dakhalaha ad-dakhil, zimeingiliwa na muingilio, zimeingiliwa na vitu ambavyo vilivyokuwa havimo katika asbabu nuzul. Watu wakaleta mambo ambayo wakasema kwamba aya hii imeteremka kwa sababu kadha, aya hii imeteremka kwa sababu kadha, aya hii imeteremka kwa sababu kadha. Kumbe jambo hilo halipo kabisa, jambo hilo ambalo wao wanalisema halipo kabisa, lakini wao wakasema kwamba limeteremka kwa sababu fulani. Kwa hiyo ikapelekea kwamba Sheikh Muqbil vile vile aandike, achunge wakati wake, atenge wakati wake, aandike asbabu nuzul ambayo itakayokuwa inabainisha zile asbabu nuzul kwa sahihi na zile ambazo zilikuwa sio sahihi, kwamba mtu aachane nazo. Kwa hiyo ndio anasema zimeingiliwa fani hii asbabu nuzul imeingiliwa na mwingilio wa mambo ambayo yalikuwa hayamo, ka ghairiha min sairi alfunun, kama vile nyinginezo katika baki ya fani zilivyokuwa zimeingiliwa na mambo ambayo yalikuwa hayamo. Kwa hiyo ili mtu ajue kilichokuwa sahihi lazima wapatikane maulamaa wabainishe kwamba haya ndio ambayo yalikuwa sawa na haya ndio ambayo yalikuwa sio ya sawa. Kwa hiyo Alimamu Alwadi'i alayhi rahmatu min Allah akatenga wakati wake kwa kukiandika kitabu hichi Sahihi Almusnad min asbabi nuzul. Qala Alwahidi, amesema Alimamu Alwahidi rahimahullahu ta'ala fi muqaddimati kitabihi, katika utangulizi wa kitabu chake Asbabu Nuzul, baada dhikrihi kalama Abidata As-Salmani, baada ya kutaja kwake.
Maneno ya Abidata Salmani lamma suila an aya, zama alipoulizwa kuhusiana na aya min alqurani, katika Qurani. Faqala, akasema ittaqillaha, mwogope Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul sadadan, na vile vile sema ambayo alikuwa ya kweli, sema ambayo alikuwa madhubuti. Baadaye akamwambia dhahaba alladhina ya'lamuna fima unzila alquran, wamekwisha kuondoka wale ambao walikuwa wao wanajua kuhusiana na yale ambayo walikuwa wameteremshwa katika Qur'ani, yani katika zile sababu ambazo Qur'ani imeteremshwa kwa sababu hizo. Amma liyawm, ama katika zama hizi ambazo kwa tuko nazo, fakullu ahadin yakhtari'u shay'an, basi kila mmoja huwa anatunga kitu, wa yakhtaliqu ifkan wa kadhiba, na huunda uongo na uzushi, mulqiyan zimamahu, hali ya kuitupa ile kamba yake, ila aljahalati, katika ujinga, hali ya kuitupa ile kamba yake katika jahalati, katika ule ujinga, ghairu mufakkir fil wa'id, pasi na kutafakari jambo ambalo lilokuwa la makemeo, jambo ambalo lilokuwa baya, jambo ambalo lilokuwa la adhabu liljahil, kwa mtu ambaye mjinga kusema mambo bila ya elimu, bisababi alaya, pasi na kutafakari kuhusiana na makemeo yalokuja liljahil, kwa mtu mjinga, bisababi alaya, yani kujinjikiwa na sababu ya kutambua aya, yani kuto kuijua ile aya ya Qur'ani, pasi na kujua kwamba mtu ambaye atakayesema katika Qur'ani kwa ujinga kwamba mtu huyu amekemewa, mtu huyu atakuwa na adhabu iliyokuwa kali, pasi na kutafakari jambo hilo, mtu akawa anajisemea tu jambo hilo. Wadhalika alladhi hada bi, basi shekhe anasema na hilo ndilo ambalo lilokuwa limenipelekea mimi ila imlai hadha alkitab, katika kukifanyia imla kitabu hichi, maana katika kukiandika katika hali ya imla kitabu hichi, katika kukiandika kitabu hichi aljami' lil asbab, ambacho kilichokuwa kimekusanya zile sababu nuzul na zile sanadi zake ambazo zilikuwa sahihi. Liyantahia ilayhi talibu hadha sha'ni, ili wafikie wale wenye kuitafuta fani hii katika ukomo, katika sehemu ambayo ilikuwa husika. Intaha ila ina maana ya kufikia ile sehemu. Kwa mfano mtu atakaposema kwamba kharajtu min albaiti, nimetoka mimi nyumbani, wantahaitu ila almasjid, na nikaishia msikitini. Kwa hiyo intaha ila maana yake kuishia sehemu, maana yake mtu ametoka sehemu akaishia sehemu. Kwa hiyo hawa ambao wenye kutafuta fani hii, pale ambapo atakapokutana na kitabu hichi waishie hapo, wajue usahihi wa jambo upo katika kitabu hichi kuhusiana na asbabu nuzul. Na vile vile utakaposema intaha min, intaha min maana yake kwamba kukimaliza kile kitu. Mtu anaposema intahaitu min alkitabati, maana yake nimemaliza kuandika, au anaposema mtu intahaitu min as-salati, nimemaliza kuswali. Baadhi ya watu wanatumia vibaya tamko hili, wanatumia kimakosa tamko hili. Mtu anasema intahaitu salata, nimemaliza swala, kusema hivyo bila kuweka harufi ambayo inaonyesha kwamba utakifanyia kitu taadia kwa herufi hiyo, basi inakuwa ni katika makosa na inakuwa kwamba mtu huyo anakuwa amekosea katika upande wa lugha ya Kiarabu, yani anakuwa amekosea katika upande wa lugha ya Kiarabu, bali kinachotekana kwamba akiseme mtu, yani kilichokuwa sahihi mtu akiseme kwamba aseme intahaitu min alkitabati au intahaitu min as-salati au aseme intahaitu mina kadha, yani kuonyesha kwamba amemaliza jambo fulani, kwa maana aonyeshe kwamba amemaliza kukimaliza kile kitu kwa kutumia tamko min, yani kwa kuongezea herufi ya min, intahaitu mina kadha, kumalizia kitu fulani, kama vile ambavyo watu wanapokosea katika kuzungumza kwao na wao wakiona kwamba anazungumza sahihi. Kwa mfano mtu anakuja anakwambia jazakallahu khairan, Allah kulipe khairi. Sasa mtu mwingine yeye anajibu wa anta kadhalika, na wewe vile vile. Hii katika lugha ya Kiarabu ni makosa, pamoja na kwamba ukitafsiri Kiswahili wa anta na wewe kadhalika vile vile, bali katika sehemu ile jawabu lake ilikuwa iwe uweke dhamiri ambayo ilikuwa ya nasbu, wa iyyaka kadhalika au wa iyyaka aidan, kwa sababu yule amekuombea dua kwa khairi. Kwa hiyo maanake faili ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakallahu khairan, Allah akulipe khairi. Yani ukiitia irabu jazaka, hii ka ni dhamiri muttasil mabni ala alfatha fi mahali nasbi maf'ulun bihi mansubu, maf'ulun bihi mansubu, lakini kwamba ipo katika hali ya nini? Ipo katika hali ya dhamiri, kwa maana hili neno lipo katika mjengeko wa dhamiri, kwa hiyo imekuwa ni mabniyo ala alfatha, lakini kwamba ipo katika hali ya nasbu. Kwa hiyo jazakallahu khaira, kwa hiyo ile wau ambayo wewe unaombea wa iyyaka, manake na dua hii ulionaombea mimi na wewe vile vile, hii harfu hii wau la atfu inaunganisha ile dua wa iyyaka kadhalika, manake kwamba uweke dhamiri ambayo ilikuwa special kwa ajili ya nasbu.
Special kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nasbu. Usiweke kwamba dhamiri ambayo ilikuwa lirafi wa anta, manake ni dhamiri ya rafu kadhalika, na hii unaonyesha kwamba ni dua ile ile. Labda useme kwamba wa anta jazakallahu khaira, kwa maana sentence ile alikuombea dua ndugu yako Muislamu ukifanya ni nyingine, na hii ambayo wewe unaisema wa anta jazakallahu khaira ni sentence nyingine. Kwa hiyo hii wau itakuwa wau istinaf. Wau istinaf manake ni wau ambayo jumla inajitoshelezesha kwamba ni jumla nyingine mpya, haiungani na ile jumla ambayo alikuombea dua ndugu yako Muislamu. Kwa hiyo hii ni tanbihi ambayo tunazindua kwa ndugu zetu, baadhi ya ndugu zetu Waislamu, baadhi ya wanafunzi tunasikia wanasema hivyo, na baadhi ya wengine vile vile huwa tunasikia mtu ukimwambia jazakallahu khaira, yeye anakwambia wa anta kadhalika. Hili ni makosa, hili katika lugha ya Kiarabu ni makosa kwa mweko ule ambao uliokuwa umeweka wewe wakati baada ya kukwambia ndugu yako jazakallahu khaira. Sasa kauli sahihi ni ipi? Maana yake umjibu wa iyyaka kadhalika au wa iyyaka aidan, yani ujibu katika hali kama hiyo, itikia amin, sema amin, akisha mwambie wa iyyaka kadhalika au Allahumma amin wa iyyaka kadhalika au amin wa iyyaka kadhalika. Kwa hiyo tumetolea tanbihi hiyo kwa sababu baadhi ya watu huwa wanaweka maneno sio pahala pake. Kwa hiyo anasema Sheikh, liyantahia ilaihi talibu hadha sha'ni, ili manake waishie wafikie wale wenye kuitafuta fani hii, wafikie katika sehemu ambayo ilikuwa husika. Walmutakallimuna fi nuzuli alquran, na wale ambao wanazungumza kuhusiana na kuteremka Qur'ani. Fayarifu sidqa, ili wao waweze kutambua ule ukweli. Wayastaghnu ani tamwihi, ili waweze kutosheka kutokana na tamwihi. Tamwihi wametafsiri maulama wakasema kwamba iltibas wal ifsad wal fasad, manake watosheke wawe mbali na ile michanganyiko ambayo ilikuwa imechanganyishwa, ilikuwa sio michanganyiko hiyo. Vile vile kwamba ule ufisadi ambao ulikuwa umefanywa katika kuharibu zile asbabu nuzuli ambazo zilikuwa zimethibiti, watu wakaingiza vitu vingine vilikuwa sivyo. Kadhalika vile vile na ule ufisadi ambao watu walikuwa wamefanya ndani yake, walkadhib, na vile vile uongo ambao watu walikuwa wameuzua katika sababu nuzuli, ili watu wapate kutosheka wasihitajie mambo hayo. Wayujidu fi tahafudhihi ba'da as-samai wat-talabi, na ili wapate manufaa na waweze kuleta manufaa katika kuhifadhi kwake, baada samai, baada kusikia, watalabi, na kuzitafuta hizo na kuzipata hizo. Yujidi ni kitendo asili yake kwamba ni ajda, kuleta manufaa, kunufaisha, au vile vile masdari yake ni jadwa, maana yake manufaa yenyewe. Mtu anaweza kusema kwamba jitu huna biduni jadwa, nimekuja hapa pasi na mafanikio. Manufaa yako ni yapi? Manufaa yangu kwamba mimi nilikuwa nipate kadha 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 kadha. Kwa hiyo jadwa ndio yale manufaa yenyewe, na ajda maana yake kwamba kuleta manufaa. Kwa hiyo anasema yujidu, na ili maana yake walete manufaa fi tahafudhihi, katika kuhifadhi kwake, baada samai, baada ya kusikia, wa talabi, na vile vile kuitafuta hiyo elimu na kujua kwamba sahihi ni hii, ili manake wao wapate kupata manufaa na kuwaletea manufaa watu wengine. Ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala, mpaka mwisho wa maneno yake aliyosema rahimahullahu ta'ala katika sahifa ya 5. Ukirudi katika kitabu hicho cha Al-Imam Al-Wahidi Asbabu Nuzul utakuta maelezo hayo kwa urefu wake. Waqala Suyuti, na vile vile akasema al-Imam Suyuti fil Itqan, katika kitabu kile alichokita jina Itqan, katika juzuu ya pili ukurasa 190, baada dhikrihi jamaata mimman yadhkuruna tafsir, baada ya kutaja kwake, kutaja kundi katika wale ambao wanaotaja tafsiri, bil asanid, kwa zile sanadi zake, kabni Jarir, kama vile al-Imam Ibn Jariri at-Tabari wa Ibn Abi Hatim, na vile vile Ibn Abi Hatim Abdurrahman Ibn Abi Hatim wa ghairihima, na wengineo. Thumma alafa, kisha wakatunga fi tafsiri khalaiqun, kisha wakatunga kuhusiana na fani ya tafsiri viumbe wengi kabisa. Fakhtasaru al-asanid, wao wakafupilizika katika zile sanadi, manake wakawa hawakutaja zile sanadi, bali wao wakawa wananukuu zile kauli. Wanaqalu al-aqwala tatra, wakanakili kauli nyingi sana tena zenye kufuatana. Fadakhala min huna ad-dakhilu, basi kuanzia hapo ndipo pakaingia mwingio ambao uliokuwa unaonyesha kuna vitu vimeingizwa vilivyokuwa sivyo. Waltabasa sahihu bil alil, na ikachanganyika sasa sahihi na zile ambazo zilikuwa ngonjwa, kwa maana yale ambayo yalikuwa magonjwa yale yakachanganyika na ambayo yalikuwa sahihi. Kwa hiyo mtu akawa sasa habainikiwi lilokuwa sahihi ni lipi na lilokuwa gonjwa ni lipi. Wengine wanakuja wanaona yote kwamba ni mambo ambayo yalikuwa sahihi, kumbe mengine yamo yalikuwa sio Kwa hiyo ikawa hapo sasa mchanganyiko ukawa umechanganyika baina alikuwa ndio na alikuwa sio. Thumma sara kullu man yasnahu lahu, kisha ikawa sasa kila yule ambaye alikuwa yeye anahudhurisha kwake yeye, au man yusnahu lahu qawlun yuridu, kila yule ambaye alikuwa anahudhurishiwa yeye kauli, yuriduhu, basi yeye huwa anaileta kauli hiyo. Akihudhurishiwa kauli, basi yeye kauli hiyo anaileta, anaona kwamba kauli hiyo ina asili. Maana yake kwamba mtu amekuja akamhudhurishia kauli, basi kauli hiyo katika tafsiri hii maana yake kadha kadha kadha, hii imeteremka kwa sababu kadha kadha kadha, basi na yeye anaileta ile akizingatia kwamba yule aliyomhudhurishia kauli ile, kwamba kauli ile labda itakuwa ina nini, ina asili, kumbe ni kauli ambayo ilikuwa imeingizwa na kauli ambayo ilikuwa sio sahihi. Waman yakhtaru bibalihi shay'un, na yule ambaye alikuwa imepita katika akili yake chochote kile, ya'tamiduhu, basi huwa anakitegemea. Thumma yanqulu dhalika anhu, kisha ananakili kutoka kwake yeye jambo hilo, man yajiu baada, yule ambaye anakuja baada yake, dhannan, hali ya kudhania, anna lahu asla, kwamba jambo hilo akadhania kwamba lina nini, lina asili. Ghairu multafitin ila tahriri ma warada an salafi salih, pasi na kugeuka kuyageukia yale ambayo kugeukia katika ule upande wa kuhariri, kugeukia katika ule upande wa kuthibitisha, kugeukia katika upande wa kuangalia kiundani yale ambayo yalikuwa yamekuja kutoka kwa wema ambao walikuwa wametangulia. Waman yurja'u ilayhim fi tafsir, na wale ambao panarejewa kwa wao. Waman yurja'u ilayhim fi tafsir, na kuwarejea wale ambao kwa wao panarejewa katika tafsiri ya Qur'an. Pasi na kufanya hivyo, akaona kwamba ile kauli aichukue tu moja kwa moja. Hata raaitu, shekhe anasema mpaka mimi nikaona, man, wale ambao haka fi tafsiri, wanasimulia katika tafsiri qawluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, ghairi almaghdubi alayhim wala dhalin, ghairi almaghdubi alayhim wala dhalin, ambayo hiyo ni sura al-Fatiha aya nambari 7. Nahwa asharati aqwal, yani nikaona zaidi ya kauli 10 watu wanasema kwamba katika aya hii kuna zaidi ya kauli 10. Ameweka nambari hapo, nambari 2, akasema wa a'dham min hadha, na lilokuwa kubwa zaidi kuliko hili, ma hakahu Shaukani, ni yale ambayo anasimulia al-Imam Shaukani fi Fath al-Qadir, katika Fath al-Qadir katika juzuu ya 3 kurasa 254 fi tafsiri, katika tafsiri ya aya inayosema wasalunaka anir ruhi, na wanasimulia wayasalunaka anir ruhi, na wanakuuliza kuhusiana na roho. Al-aya hiyo ni aya. Waqad haka ba'd al-muhaqqiqin, na kwa hakika wamesimulia baadhi ya wale ambao walikuwa wanahakiki mambo, anna aqwala almukhtalifin, kwamba kauli za wale wenye kukhtalifiana fi ruhi, katika roho, balaghat ila 18 mi'ati qawlin, yani zinafikia kauli 118. Fanzur, hebu basi angalia, shekha anakuambia hebu angalia ila hadha alfudhul alfarikh, angalia katika maneno haya ambayo yalikuwa hayana faida, yalikuwa matupu kabisa. Alfudhul ma la faidata fihi, ni jambo ambalo lilikuwa halina faida, yani watu wametofautiana kuhusiana jambo ambalo hakuna faida kutofautiana hata kitu kimoja. Yani katika kauli zaidi ya 118 wametofautiana, wakati roho yenyewe Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe amesema kwamba hakuna ambaye mwenye kujua jambo hilo isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema ma utitu min alilmi illa qalila, wala mjapewa nyinyi kuhusiana na elimu ya jambo la kujua roho isipokuwa ni kidogo mno sana. Kwa hiyo watu wakatofautiana katika kauli hizo. Wataabu al-atil, na vile vile angalia kuiangalia tabu ambayo mtu yenye kumweka mbali, yani nafi, kutokana na manufaa. Baada an alimu, baada ya kujua anna Allah qad istathara biilmihi, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejihusisha kuhusiana na elimu yake hiyo roho. Walam yattali alayhi anbiyaahu, wala hajawaonyesha wala kuwajulisha juu yake wale mitume wake. Wala adhina lahum bisuali anhum, wala hajaruhusu wao kuuliza, yani kuuliza kuhusiana na roho. Wala bahtha an haqiqati, wala kufanya bahthi kuhusiana na uhakika wake. Fadlan an umamihim almuqtadina bihim, ukiachilia mbali zile nyumati zao ambazo zilizokuwa zikiwafuata wao. Kwa hiyo kuonyesha kwamba watu wanajichosha, watu wanajiingiza katika mambo ambayo yaliokuwa si ya sawa, na mambo ambayo yaliokuwa si ya sawa watu ndio wakayaingiza katika tafsiri ya Qur'an na katika sababu nuzul. Ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala, mpaka mwisho maneno yake rahimahullahu ta'ala. Faraji'uhu, basi arejee maneno ya Shaukani katika Fathul Qadir, arejee katika Fathul Qadir katika juzuu ya 3 kurasa 254 utayakuta maneno hayo.
Baadaye shekhe akaendelea kusema, akasema watafsiruha, na tafsiri yake aya hiyo ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, akasema bil yahudi wan nasara, ni wanakusudiwa hapo ni mayahudi na nasara. Huwa alwarid, tafsiri hiyo ndio ambayo ilikuwa imekuja ani nabii, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jamii tabi'ina wa atba'ihim, na wote ambao matabiina na wale waliofuata wao, kwa maana iliyokuja kwa mtume wa masahaba akaichukua kutoka kwa mtume, wakafundisha matabiina na matabiina na wao wakafundisha wale wafuasi wao. Hata qala Ibn Abi Hatim, mpaka akafika kusema Ibn Abi Hatim, Abdurrahman Ibn Abi Hatim, la a'lamu fi dhalika ikhtilafan baina almufassirin, anasema kwamba mimi sitambui katika jambo hilo kwamba kuna ikhtilafu yoyote baina wafasirina Qur'an, kwa maana wafasirina wote wamekubaliana ghair almaghdubi alaihim waladdallin, kwamba anakusudiwa hapo ni Mayahudi na Nasara. Intaha almurad, imeishia hapo ule maksudio au ule murad wa maneno yake min al-Itqan, katika kitabu al-Itqan. Qultu, anasema Sheikh Muqbil alayhi rahmatun min Allah, wa hadha huwa alladhi hamalani, na hili ndilo ambalo lilokuwa lilonipelekea mimi ala dhikri al-asanidi, juu ya kutaja zile sanadi, ma wajadtu ila dhalika sabila, katika yale ambayo nilokuwa nimekuta kuelekea hayo nikapata njia ya kupita, basi mimi nikaipita katika kukusanya zile sanadi na kutaja zile sanadi kwa usahihi wake. Wa in kana fihi min al-mashaq, ijapokuwa kwamba katika jambo hilo kuna mashaka, ma huwa maaruf, mashaka ambayo yalikuwa ni maarufu lada ahli hadha al-fann, mbele ya watu wenye fani hii, watu ambao walikuwa wamesoma fani ya hadithi na wakafikia mpaka katika somo la bahthi wa takhriji, wakaliingia somo hilo kiundani kabisa, basi wanaelewa, wanajua kwamba fani ya kupekua zile sanadi, fani ya kuziangalia zile sanadi za hadithi na ukajua kwamba hii ni sahihi na hii ni saqim na hii ni hasan na hii ni kadha, na wale rijali wake mtu akafahamu vizuri sana. Fani hiyo ni fani ambayo ina mashaka makubwa sana, na katika miji yetu hii wengi wa watu wanakuwa hawafikishwi katika kile kilele cha fani hiyo. Mtu anawezekana akasomeshwa mustalah hadithi Ibn Uthaymeen, akasomeshwa mustalah hadithi labda Nukhbatul Fikr, akasomeshwa baadhi ya vitabu vya mustalah hadithi, lakini kwamba kule kileleni katika ile sehemu husika wengi wa watu wanakuwa wafikishwi. Lakini kwamba hii ni fani ambayo mtu anatakana afikishwe mpaka katika somo la bahthi wa takhriji, kisha aweze kupekua zile hadithi, aweze kuangalia zile sanadi za hadithi kwamba ipi ni sahihi na ipi ni sakim. Je, hadithi hii kwa hawa rijali wake wako sahihi? Kuna njia zake ambazo kuweza kupita mtu akaweza kufahamu na akaweza kujua, ambayo ni fani ambayo mtu anatakana aipite, ni fani ambayo mtu anatakana aisome, kisha baada ya kuisoma aifanyie kazi. Kwa leo panatosha hapo. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuanzia hapo hapo. Qultu, mimi nimesema, wa hadha huwa alladhi hamalani ala dhikri al-asanidi wama wajadtu ila dhalika sabila wa in kana fihi min al-mashaqqa ma huwa ma'rufu lada ahli hadha al-fanni. Ndipo ambapo tutakapokuja kuondokea katika maneno hayo ya Sheikh Muqbil na kuyatolea maelezo kiundani kabisa, na maelezo mengineyo yatafuata biidhnillahi tabaraka wa taala, na bado tupo katika muqaddimatul kitab. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.